Vyote vya Baraza Kuu la Uongozi Taifa.
Hakuna kikao chochote kwa kuzingatia katiba hii ambapo mwenyekiti wa taifa hana udhuru. Na mimi mnaniona hapa sina udhuru na afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa likakaa likawa halali kama mwenyekiti wa taifa haliongozi baraza kuu hilo. Sasa Bashange ameitisha baraza kuu, ametoa ujumbe kwamba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa litakutana Zanzibar kesho. Nataka kuwajulisha wanachama na wananchi kwa ujumla, mimi sina taarifa ya baraza kuu hilo, sijaliitisha, na baraza kuu hilo haliwezi kuwa halali kama mwenyekiti haliongozi. Ikiwa mwenyekiti ana udhuru, makamu mwenyekiti ataongoza baraza kuu. Mimi sina udhuru, lakini sina taarifa ya baraza kuu hilo.
Katika hatua nyingine, Profesa Lipumba ameweka bayana kuwa taarifa za kikao cha Baraza Kuu la Uongozi Taifa zinasambazwa na Joram Bashange ambaye kwa sasa anajiita kaimu naibu katibu Tanzania Bara wakati hana mamlaka hayo.
Joram Bashange kwa kujiita kuwa yeye ni kaimu naibu katibu mkuu anafanya kosa la jinai, anavunja sheria ya vyama vya siasa, anachukua mamlaka yasiyokuwa ya kwake, anatuma ujumbe kuwadanganya wajumbe wa baraza kuu kwamba kuna kikao Zanzibar ambacho mwenyekiti wa taifa hana taarifa nacho. Kwa hiyo ni kosa la jinai, vyombo vya dola vinapaswa kumchukulia hatua kwa kuvunja sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 8B.
Lipumba amemshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua mapema za kujibu barua ya kufukuzwa kwa wabunge wanane wa viti maalum CUF.
Tunawashukuru bunge kwa kuheshimu maamuzi ya chama ambayo yamefuata katiba ya chama chetu. Kwa hiyo hilo nasema tu kwamba tumelipata na pana mchakato wa kuweza kupata replacement ya hao wabunge, lakini majina ya wabunge ambao watachukua nafasi za wale wabunge ambao wameondolewa wanachama, majina yao yaliishapelekwa mwaka 2015. Kwa hiyo hatuwezi kuanzisha orodha mpya kufuatana na taratibu za kikatiba na sheria.
Wakati huo huo, wabunge 8 na madiwani wawili waliofukuzwa katika chama